Hii siku walitupatia makaratasi tuandike yako majina ya wadui zetu. Ile ile siku tuliandika ile majina kwa ile papier. Kutoka hapa kwenda kunyumba, tunakuwaga na mama pale kunyumba, jina iko anaitwa shangazi yangu. Akanipiga vita ile ya makali ile ya nguvu sana. Akasema, wewe unaenda wapi? Unaenda kwa maombi wala unaenda kwa wafumu? Na mimi nikamwambia shangazi, hii miaka yote tuko na wewe hapa inakuwa 17 ans tuko na wewe pamoja hapa. Na wewe kwa wafumu njoo mimi naanza kaenda. Nikamrudishia nikamwambia hivi, manaki kuna vyenye ulishaka nipimako. Donc ukakutana havikamati. Njoo maana unasema kama mimi naanza kaenda kwa wafumu. Akaseka nitukana, akakamata jembe anataka nipiga huo mkichwa, nikakimbia. Ikakuwa vita kawambi. Akanishtaki kwa nani, kwa chef de quartier. Aseme huu wana tuko naye hapa. Kwanza na hii shamba, hii parcelle tunakuwa kama ni parcelle yangu. Ninapenda tuigabule sasa pamoja naye. Wakamuuliza, mbona ungali na bwana hauko veve? Si wana, na, kama uliachanaga na bwanako, si bwanako alipasha kukulipa divorce? Vile yote hakukomprendre. Tukavingilia hapo pale kunyumba tukavimaliza. Mkuvimaliza wakaenda piga sasa fia wake vita kwenye anakuwaka. Mpaka mtu mwenye alikufa wakambebesha yeye. Wakasema kama yeye ndio alimuua. Alimpatiaga vyakula na ipepo alimpatiaga ile vyakula, ule mtu hakula mkaka tena. Sasa wakati ule mtu alikufa wakambebesha yeye, wakasema kama yeye ndio alimuua. Yeye akasema ni ule mtani wangu, yeye ndio aliita mamangu mlozi, maana yake yeye ndio alifanya alimobilize watu baende ni chomea nyumba kama mimi niliua mtu. Nikasema mpaka hivi tuna ile vita tungali nayo. Iko na decide tu mpaka twende ku parquet, baende nifungishe ku parquet mpaka ile shamba airécupérer tupate yake parcelle pale kwa nyumba. Ndio maana mimi naona kama hapa kweli ni Mungu mzima iko hapa. Niko miaka 18 niko Marcel pa manene sipaki. Siyapataka ushuhuda kama hiyo. Kweli ni vita kubwa sana niko nayo pale kwa nyumba, na nina imani Mungu wa Nabii Zedi atanipigania na atanishindia. Ingine yenyewe niko nalia tu, sasa niko naona tu hapa niko maskini kabisa. Hata maskini wa maskini wote. Kila kitu mimi nakuaga nacho nikiagupewa. Hapa sina kazi. Mimi sasa niko naona wengine wanaenda tolea sadaka ya hivi na hivi. Nasikia roho sana ya kupata na mimi pesa, pata na ile pesa na mimi nienda na tolea ile sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Shukrani yangu mimi nakia shukuru Mungu kufatana na cérémonie ya vendredi tulifanya hapa. Bo, niseme tu na maseremoni zote tushafanya, vraiment zinanisaidia sana.